Jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mkurugenzi wa klabu ya Singida United. Kwanza kabisa napenda kuzungumzia kuhusu usajili ambao tumefanya kwa msimu wa mwaka 2018 2019, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usajili wetu kwanza ulijikita kwa ajili ya kuimarisha kikosi kutokana na mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye msimu uliopita. Kumbuka kwamba Singida United msimu uliopita ilifanya usajili mkubwa, na wachezaji wengi ambao walikuwa wamewasajili ni wachezaji ambao wana hadhi kubwa, kwa maana ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na matokeo mazuri kama vile ambavyo klabu ilikuwa imetarajia. Sisi kama Singida United, malengo yetu ya klabu siku zote yanafahamika kwamba kwanza ni kuleta changamoto kubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pili ni kufanya mabadiliko mbalimbali ambayo kwenye mpira yamekuwa hayafanyiki. Lakini jambo lingine kubwa ni kuhakikisha kwamba at least ifahamike kwamba vilabu vya mikoani pia vinaweza vikafanya matokeo, vikapata matokeo makubwa zaidi ya watu ambao wanategemea. Kwa hiyo klabu ya Singida United kwanza tulikuwa tunajaribu kuamsha morali ya mpira mkoani, kwa maana ya kujua kwamba mkoani pia vilabu vinaweza vikafanya kazi kubwa na vikapata matokeo makubwa kuliko vilabu ambavyo vimezoeleka. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya usajili wa wachezaji wengi, kwa maana kwamba tunaziba mapengo pia ya wachezaji wengi ambao wameondoka. Singida United ina list ya wachezaji ambao wameshakwisha ondoka kwenye klabu, kwa maana tuna mchezaji wa kwanza ni mchezaji Daniel Sengimana, yeye ameondoka, amevunja mkataba, ameelekea pale APR Rwanda. Lakini mchezaji wa pili aliondoka ni mchezaji Papi Salita Kambale Gentry, pia yeye amerejea Rwanda. Lakini mchezaji wa tatu ambaye ameondoka anaitwa Marik Antri, huyu ni beki wa kati ambaye amerejea Ghana kwao. Mchezaji mwingine ambaye ameondoka ni mchezaji Daniel Lianga, Ruben Lianga ambaye ameelekea Azam. Mchezaji mwingine ambaye ameshaondoka kwenye klabu ni Tafazo Kutinyu. Huyu tunaita Baba Tanaswa, yeye ameelekea Azam. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuondoka kwenye klabu yetu ni Deus David Kaseke, wengi wanamuita kama Deda. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameondoka kwenye klabu yetu ni mchezaji Kigi Makasi, yeye ameelekea pale Ndanda. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameondoka kwenye klabu yetu kwa sasa ni mchezaji akina Michel Kasairo walishaondoka, kina Elisha Mloiwa ameshaondoka. Unaweza kuona kabisa kuna wimbi kubwa la wachezaji ambao wameshaondoka. Na tumeondoka maana wengine wamenunuliwa, wengine wameondoka kwa mkopo na wengine kwa sababu za klabu kwamba hakuweza kufanikisha malengo ya klabu, kwa hiyo ilibidi tuwaondoe. Kwa hiyo tumefanya usajili wa wachezaji kutokana na mapendekezo ya kocha. Unaweza kabisa tumeimarisha safu kubwa ya ushambuliaji tukiwa na mchezaji kutoka Ivory Coast Benedict ya Diarra, lakini tumemuongeza mchezaji mwingine Habibu Kiombo, lakini pia saizi tumepata mchezaji mwingine na hii ni exclusive kupitia Millard Ayo, kwamba tumemsajili mchezaji anaitwa Hans Kofio, yeye anatokea pale Ghana, ni striker huyu ambaye alikuwa akipiga kwenye ligi kuu ya Misri. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba usajili wetu umejikita kuongeza wachezaji wengi ambao wanaweza kama wanaipa matokeo, lakini unaweza kuona kabisa tumeanza kuimarisha hadi safu ya wachezaji wa ndani ambao wana majina makubwa kama leo ya kina Geoffrey Mwashua kutoka Young Africa na ameingia kwenye Singida United. Unaweza kuona kabisa huu usajili ni usajili ambao kimsingi uko makini, kwa sababu hawa ni vijana ambao damu zao bado zinachemka, kwa maana wana uwezo wa kuwa mobile uwanjani kiasi kwamba speed ambayo kocha anaitafuta, na haya ni mapendekezo ya kocha Morocco, speed anayoitafuta kwenye uwanja unaweza kabisa anaweza kaipata kwa wachezaji hao. Tuna wachezaji kama kina Atanas, tuna wachezaji kama kina Aktiba John, wachezaji kama kina Diaby Amara kutoka ASEC Mimosas. Kwa kikosi chetu ni kipana na ni kizuri. Mimi nachoomba mashabiki wa Singida United kubwa, la kwanza ni kuwa na imani na kocha. Hilo ni jambo namba moja kwa shabiki yoyote. La pili ni kuwa na imani na wachezaji, kwa maana wapokee wachezaji wetu. La tatu ni kwamba wawe ni mabalozi wema wa klabu yetu. Unajua wasidhani kwamba kuna wachezaji wamekuja kufia Singida United, hapana. Cristiano Ronaldo anaondoka leo Real Madrid, anaenda Juventus akiwa bado na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kimsingi naomba hata mashabiki wa Singida United watambue kwamba akina Coutinho walipaswa kuondoka kwa sababu mpira ni biashara. Akina Kambala walipaswa kuondoka kwa sababu mpira ni biashara. Mpira uko hivyo. Kwa hiyo sisi wachezaji ambao tumewasajili wajenge imani kwao, na tunaamini Singida United hii ya sasa itakuwa nzuri kwa miaka mitatu mfululizo hata minne kuliko ile ambayo imepita mwaka jana. Kwa hiyo wajenge imani kwa viongozi, wajenge imani kwa wachezaji, watupe support. Kubwa ni kwamba 2018 2019 ni Singida United tu.